Mwaka huu kila mmoja amejipanga kivyake kupambana katika nafasi yake. Ukipitia pia kwa upande wa wasanii utaona kila mmoja akiamini utakuwa ni mwaka ambao ni wa mafanikio sana kwa upande wake. Hata Harmonize pia kwenye ngoma yake ya Mwaka Wangu kuna mengi mule ndani ameyaimba, na ukisikiliza unapata nguvu ya kupambana zaidi. Miongoni mwa watu ambao mwaka huu 2022 ni mwaka ambao wanategemea kufanya makubwa ni msanii Dayna Nyange. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hii kama unavyoiona hapa, alafu kwenye caption Nyange akaandika 2022 sijui nianze wapi, kama nauliza hivi: 1 movie, 2 Dayna Nyange featuring, akaweka bendera ya Nigeria na Marekani, alafu 3 NYANGE FESTIVAL, 4 akaweka tu alama za kuuliza, alafu mwishoni akamaliza 2022 mambo ni mengi mno. Kwa hiyo mwaka huu Dayna Nyange ana vitu kama vinne ambavyo atavifanya vikubwa katika kazi zake. Cha kwanza movie, unajua. Cha pili kuna collab inakuja hapo ya msanii kutoka Marekani au Nigeria, kwa sababu ameweka Dayna Nyange featuring, mbele ameweka bendera ya Marekani na bendera Nigeria. Alafu tatu akaweka NYANGE FESTIVAL. Nne tu ameweka alama ya kuuliza hapa, hajaweka wazi ni kitu gani. Kwa hiyo utaona kabisa hapa anawauliza mashabiki zake huu mwaka aanze na kitu gani? Aanze na kitu gani, kwa sababu mambo ni mengi mno kwa upande wa Dayna Nyange. Lakini mimi niseme tu namuombea aweze kuwafanikisha, kwa sababu ukiangalia kwa wasanii ambao wameweza kuandaa festival zao wenyewe kwa hapa Tanzania ni wachache, ni wa kuhesabu, sio wote ambao pengine wanaweza kuandaa tamasha, kuita wasanii na kuwa na tamasha kubwa. Nandy ameweza kufanya hivyo, tumeona msanii Diamond vile vile, Harmonize hapo kesho kutwa atakuwa na tour yake. Kwa hiyo si wasanii wengi ambao wanaweza kuandaa matamasha kama haya. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia Dayna Nyange yupo katika nafasi ya kuandaa festival yake, NYANGE FESTIVAL. Natamani sana kuiona hii ikifanikiwa, na kiukweli naamini inawezekana, kwa sababu tunaona kolabo yake na Davido. Ameweza kufanya kolabo kubwa kabisa na msanii kutoka Nigeria. So bila shaka inawezekana pia katika haya ambayo ameyataja hapa yakafanikiwa kwa 100%. Tumuombee Nyange aweze kuyafanikisha hayo. Lakini pia wewe shabiki wa Dayna Nyange, una mtazamo gani kwa kile ambacho Nyange ameshare hapa? Tuambie maoni yako ni yapi. Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.